Wakiuliza kwamba Feisal yupo Yanga, na wengine wameenda mbali wanauliza kama je pia analipwa mshahara na klabu ya Yanga. Lakini Engineer Hersi Said aliweza kufanya mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa nchini na akaweza kueleza wazi kabisa kwamba Feisal Salum amekuwa akilipwa mshahara, na mara ya mwisho klabu ya Yanga kuweza kumlipa mshahara ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka huu, lakini tangia hapo akaunti yake kama imekuwa imefungiwa hivi, lakini wakamtumia pia barua kuweza kumuuliza kwamba je, kiasi hichi ambacho cha fedha tunataka kukuingizia tuingize kwenye akaunti ipi, unaweza kutuma akaunti nyingine, lakini hakuweza kujibiwa barua hiyo. Muda huu tukapate kumsikia Engineer Hersi Said aliweza kuzungumza kwenye chombo kimoja cha habari hapa nchini kwa sakata hilo, lakini tutaomba radhi kidogo kwa sauti hiyo kuwa na mwingiliano kidogo, ile na amani tutakuwa vizuri kabisa, na tutarejea hapa niweze kusoma ujumbe wako, lakini pia niweze kupokea simu zako.
Amepokea mpaka January. February akatoa standing order ya ile akaunti yake, sijui ilikuwa na shida gani. Kwa ile akaunti ikawa haipokei tena pesa. Tukamwandikia barua kumuomba atupatie alternative account ili tuendelee kuhudumia mkataba wetu ambao sisi tunaamini bado ni valid. Hajajibu. Kwa hiyo sisi kila mwezi tunatuma zile pesa akaunti yake zinarudi na uthibitisho upo. Siku atakapotupa alternative account tutalipa hizo payment zake zote zilizobaki.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Roc TV, tumemsikia Engineer Hersi Said. Nipokee simu yako kwenye line ya simu. Halo?
Habari.
Salama, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Charles Mateo kutoka Morogoro Ifakara.
Charles Mateo kutoka Morogoro Ifakara. Tupo na mjadala hapa wa Feisal Salum kuweza kuandika barua yake CAS. Je, unahisi ni swala sahihi aliloweza kulifanya? Halo?
Halo.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Nakwambia tupo na mjadala hapa, tunazungumzia swala la Feisal Salum kuweza kuandika barua yake kuipeleka mahakama ya michezo ili waweze kumsaidia kuvunja mkataba wake na Yanga. Jambo hilo unahisi amelifanya kwa usahihi?
Hilo mimi naona kufanya kiusahihi. Ilikuwa mimi mchango wangu
Ndio.
ilikuwa kwamba ingalau wangemuongezea tu mkataba. Sasa mnapoandika kwamba tumpe mchango wa kumchangia ili aendelee na kesi hiyo,
Hilo swala hujapendezwa nalo
hilo sijapendezwa nalo hilo.
kwa sababu hicho kitendo amekifanya yeye mwenyewe Feisal Salum kwenye mtandao wake wa kijamii Instagram. Hata ukiingia hapo ameweza kuandika hicho. Kwa hiyo sisi tulichokifanya hapa ni kama kuripoti tu kuweza kuona ni namna gani ambavyo alivyoweza kukifanya, lakini tunakusanya maoni yenu kuweza kuona je, hichi kitu alichokifanya ni kitu sahihi kuweza kuandika kwenye mtandao wa kijamii kuomba watu wamsaidie waweze kumchangia kiasi cha fedha ili aweze kwenda kuvunja mkataba wake ama kupeleka kesi yake CAS.
Hicho hakufanya kiusahihi.
Basi sana, nikushukuru sana, endelea kututazama.
Nawashukuru.
Sawa. Ismail, umesikia bwana, watazamaji wetu wanasema kwamba kitu alichokifanya Feisal Salum sio kitu sahihi. Lakini hata kwa upande wangu nani Ismail Tano, Feisal kama ambavyo tulivyozungumza amepewa option tatu. Option ambazo inabidi aamue mwenyewe ni kitu gani ambacho inabidi akifanye kuweza kuhakikisha mustakabali wa maisha yake kwenye soka unaenda sawa. Mimi nilikuwa nawaza huenda angerejea klabuni akamaliza mkataba wake, hata kama timu ambayo inamhitaji kwa muda huu ingeweza kumpata akiwa tayari yupo kwenye klabu. Tumeshuhudia pia kiwango chake kwenye alivyopata muda kwenye mashindano ya mechi za kimataifa hakikuwa kiwango bora sana cha Feisal ambaye tumekuwa tunamzoea, na sasa hivi amekosekana sana kwa muda mrefu. Klabu ya Yanga mpaka inafika kwenye mafanikio haya. Najaribu kufikiria Feisal Salum naye angekuwepo kwenye kikosi, huenda leo hii tungekuwa tunazungumza mambo mengine kwa maendeleo yake mwenyewe Feisal, lakini pia hata kwa maendeleo ya klabu.
Kwanza kabisa klabu ya Yanga, moja kati ya vitu ambavyo imevifanya kwa niweze kusema kwa ustaarabu mzuri ni jinsi ambavyo wamedeal na hili swala zima la Feisal.
Walikuwa na uwezo wa kumshtaki tokea mwanzo kabisa alivyokosekana tokea mwanzo, kwa sababu wameweza kumvumilia muda wote huu mpaka leo hii unaona wameenda kupeleka hii kesi kwamba I mean utovu wa nidhamu. Ni uvumilivu wa hali ya juu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba huenda hii swala picha ambayo iliyopo ni tofauti na ambayo tunaiona, kwa sababu kwa picha ya kawaida options hizo tatu ambazo Young Africans wamempa Faisal Salum ni option ambazo ni the best kabisa, ni option ambazo ni nzuri, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo inapotokea kwamba tunaona kabisa kwamba Faisal Salum bado hazihitaji hizi option, bado anahitaji tu kuondoka Young Africans, huenda labda kitu kilichopo ni tofauti, lakini kama hali iliyokuwepo ni kuhitaji kuongezewa mkataba, Young Africans wamemwambia tutamuongezea mkataba. Ulikuwa unahitaji kuitumikia Yanga, kama kuna timu inakuhitaji ije. Hizo zote ndio option ambazo ni nzuri zaidi kwa Faisal Salum, lakini bado inaonekana hahitaji kuitumikia klabu ya Yanga. Kwa kama nilivyosema mwanzo, huenda labda kilichopo ni zaidi ya hivi ambavyo tunakiona, lakini kiuhalisia angebaki klabu ya Young Africans kwa sababu wameshaonesha kumpenda, wameshaonesha kumhitaji, wameshaonesha wanahitaji pia kumboreshea mkataba ambao ndio ilikuwa ni chanzo cha haya mambo yote, sababu ilikuwa ni mkataba, lakini wamemwambia tutakuboreshea hadi mkataba. Hivyo haya maamuzi ya kwenda kasi ni kama kuna kitu beyond this, huenda ikawa ni jambo la sahihi zaidi, lakini kama mambo ni haya ya kimkataba, huenda akawa amefanya options ambayo, I mean maamuzi ambayo sio sahihi zaidi.
Sio sahihi.
Yeah.
Naam, nipate pia wasaa wa kupokea simu hapa ya mpenzi mtazamaji ambaye amekuwa akitupigia kwenye laini ya simu. Halo?
Na
Naam, naongea na nani? Unapiga simu ukiwa unatokea wapi? Halo? Halo?
Kidenya, niko Mwanza.
Naam, ukiwa unatokea Mwanza na imani umesikia mada ambayo tupo nayo hapa muda huu. Faisal Salum ameandika barua yake kuweza kuipeleka CAS ili waweze kumsaidia kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans. Unahisi hicho kitendo alichokifanya ni sahihi?
Yaani kwa ujumla huyu jamaa mimi kwanza ni mshangai kwamba Yanga walimpa option tatu. Nadhani ile ya kukaa pamoja na kuboresha mkataba wake ingekuwa nzuri zaidi, lakini anapoingia kwenye social media na kuanza kuomba huruma kwa wapenda soka,
Ndio. Sio sahihi kwa upande wako.
nadhani anajidharisha sana.
Naam, naam.
Kikubwa mimi nilikuwa nadhani angetumia busara hiyo, sio sahihi.
Kwa hizo option tatu ambazo walizompa klabu ya Yanga.
Ndio.
Naam, nikushukuru sana.